Kuna hadithi kubwa sana nilishawahi kukutana nayo. Kati ya hadithi ambazo nimewahi kuzisoma, moja ambayo imewahi kunikosha ni inayomhusu mwanadada Kamila. Nataka nikuongoze moja kwa moja ili ukamsikilize Kamila na uweze kujifunza kitu. Hii ni C9 TV. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu, kulike na kucomment. Na kupeleka mpaka nchini Norway. Kuna bidada alikuwa ni mzuri sana, ametokea kwenye familia ya kitajiri, naye familia ilikuwa inajiweza kwa kila kitu. Alikuwa ni mtoto wa pekee kwenye familia. Mmiliki wa familia anaitwa Mr. Alex na mke wake anaitwa Bibi Anna. Walikuwa ni matajiri wakubwa sana, walikuwa wana uraia wa Tanzania, lakini baadaye walihamia nchini Norway kwa sababu ya kikazi. Mr. Alex alikuwa ni tajiri ambaye anataka kufanikiwa sana. Alitengeneza njia tofauti tofauti, connection kwenye mataifa mbalimbali. Alimsihi sana mwanaye Kamila, inabidi apambane, asome kwa juhudi ili aweze kutimiza ndoto zake. Lakini ilitokea sintofahamu ambayo ilimfanya Mr. Alex kuchukia baadhi ya marafiki zake. Walianza kumuonea wivu wa maendeleo pale tu waliposikia kwamba rais wa Norway anataka kumpa zawadi Mr. Alex kwa kile ambacho alikifanya. Mwaka 1996 nchini Norway kulikuwa na tatizo kubwa la umeme na walishindwa kulitibu kwa muda mrefu sana, mpaka wakamtafuta mtaalamu wa umeme kutokea Madagascar ambaye yeye alifika nchini Norway na aliweza kuwashauri baadhi ya vitu. Lakini rais wa miaka hiyo alishindwa kulitatua mpaka mwaka 2005 ndipo alipopata tiba kwa mshauri wa mambo ya umeme aliyotokea nchini Marekani ambaye alikuwa anaitwa Don Bosco Francis. Alifika nchini Norway na kuambia kwamba inabidi tumtafute mwekezaji ambaye yeye atakuja kununua mitambo na kuwekeza zaidi. Mwaka 2005 Mr. Alex alikuwa yuko nchini Norway, akasema anahitaji kuwekeza kwenye mradi ili umeme uweze kufanya kazi zaidi. Tunafahamu nchi za wenzetu wameendelea sana na wanaweza kufanya kitu chochote kwa wakati wowote. Mr. Alex aliwekeza zaidi ya euro milioni 250. Ni pesa nyingi sana. Kama euro moja kwa sasa hivi unanunua kwa shilingi 2470, basi ujue ukipiga hesabu mara 200 na mara milioni 250 ujue ni hela nyingi sana. Mr. Alex alichukiwa sana na wafanyabiashara wengi ambao walikuwa wanataka kuidondosha Norway ya sasa kiuchumi. Tunafahamu mtu anapokupiga pigo la uchumi anaiumbisha nchi. Mr. Alex na rais wa Norway walikuwa ni marafiki sana na walikuwa wanaweza kuwasiliana muda wote, yani iwezi kapita dakika 15 bila kupigiana simu. Usiku mmoja ambao ulitengeneza majonzi makubwa sana kwa Kamila, na hapo ndipo alipotengeneza kitabu chake kinachoitwa Kamwe Sitokuja Kusahau. Unajua kwa nini Kamwe Sitokuja Kusahau? Huyu anaitwa Kamila. Inabidi uongozane na mimi msimulizi wako Francis Maige ili ujue nini ambacho kilimkuta Kamila na usiku huo ulikuwa ni usiku wa maajabu gani kwa Mr. Alex na familia yake, mpaka Kamila akaamua akae chini aandike kitabu kinachoitwa Kamwe Sitosahau. Endelea kukaa karibu na sisi C9 TV kwa ajili ya kupata stori zote, hadithi zote ambazo zitakukosha, zitakufurahisha na kukuhuzunisha. Masaa 24 siku 7 za wiki. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment.